Leo tunaangazia habari inayohusu maafa huko mkoani Shinyanga, hususan pale wilayani Kahama ambapo watu 7 wamefukiwa katika kifusi hapo katika mgodi mdogo. Na kwa kuanza kipindi chetu tuipate kwanza hiyo habari, alafu tutakaporejea tutakuwa na mjadala. Pia utakuwa ni wasaa mzuri wa kumtambulisha mgeni wangu.
Ni katika machimbo ya Nyangalata wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Eneo hili limegubikwa na majonzi kutokana na baadhi ya watu kupondwa na kifusi wakati wakiendelea na shughuli za uchimbaji kwa lengo la kutafuta dhahabu.
Tatizo kubwa la mgodi wetu huu ni kwamba watu wanapewa leseni za kumiliki migodi kwa njia za SACCOS. Lakini kitu kimoja kikubwa ni kwamba hawapewi elimu ya kuendesha migodi. Tatizo la uzembe huu umetokana na management kuwa mbovu, kutokushughulikia ubora wa maduara, na ndio ajali kama hizi zinazotokea. Kwa hiyo serikali imekuwa haina umakini wa kuwapa watu vibali. Inatakiwa watu wakipewa vibali vya kumiliki migodi midogo midogo hii, kwanza wapewe semina ya uchimbaji ili waweze kuchimba kiutaalamu. Zaidi ya hapo tutakufa Watanzania wengi.
Hili tukio limetokana na maduara tu kuwa mabovu siku nyingi kutokutengenezwa na ardhi kuwa nzito kwa muda mrefu, kutokurekebishwa kwa maduara muda mrefu.
Sio, ili kwanza mimi kinachoniuma sana na zaidi linalonigusa na kuniuma sana kuangalia wenzangu, nilikuwa nawafahamu sana. Baadhi wenzangu walikuwa ni wanachama. Unaona? La pili, wengine walikuwa ni viongozi wangu ambao nimewapoteza, nilikuwa nawapenda waendelee kuendelea hapa kuwepo katika hii kazi yetu ya mgodini. Kwangu mimi linaniuma sana na kuangalia kati hivi, kwani viongozi kama viongozi wenyewe wamekufa, lakini uongozi na wenyewe haushughulikii hili swala.
Cha ajabu siku yenyewe ndio ilisadikika kwamba kwa juu kulikuwa na gema, pacha kwa chini. Mashimo haya ni marefu na takriban urefu wa mita kama 100 na point. Kwa juu kukawa kuna gema ambalo lilikuwa linamegeka taratibu, ambalo lilikuwa limesimamia katika piti namba 21 B. Sasa gema hilo nadhani labda tu niseme kinaweza kuwa ni kisababishi kikubwa, kwa sababu lilikuwa limeachwa kwa juu.
Nyuma yangu ni shimo kubwa ambalo linadaiwa kuwafukia wachimbaji wadogo hapa katika machimbo ya Nyangalata wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Lakini mashuhuda wanasema kuna watu wakiwa hai bado katika shimo hili. Shaban Alei, Star TV, Kahama, Shinyanga.
Naam, mpendwa mtazamaji, kama ulivyopata kuona hiyo habari kutoka huko mkoani Shinyanga pale Kahama, ambapo inahusu maafa hayo katika mgodi mdogo. Hapa kujadili habari hiyo nipo na Bituro Kazeri. Yeye ni mwanajamii akiwa ni mtafiti na mchambuzi pia wa masuala ya kijamii. Bituro, karibu.
Asante sana.
Naam, nadhani tuanze kwa kuangalia wewe kama mtafiti na pia kama mchambuzi wa masuala ya kijamii, kwanza ni nini mapokeo yako pia kama mlaji wa habari kufuatia habari hiyo?
Mimi kwanza niwape pole wahangaikaji wa Nyangalata kwa tukio lililotokea. Nadhani kwa niaba yako na kituo chetu cha Star TV tuwape pole kwa mahangaiko hayo, na hiyo ndio hali ya utafutaji, lakini ni hali ambayo sasa inatukumbusha kwamba lazima kuchukua tahadhari. Maisha ni bora kuliko mali, na hapa tunapata sura ya ile swala la majanga na jinsi ya kuya manage hayo majanga. Tunajua majanga yapo, yanatokea, yanatarajiwa kutokea, tusichojua ni lini na yatakuwa na nguvu kiasi gani.
Sawa sawa, yatakuwa na nguvu kiasi gani?
Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kuchukua tahadhari mapema, na utaona katika taarifa hiyo ni kama kuna wanakiri kwamba kulikuwa na tatizo na wanaopaswa kulishughulikia walikuwa hawawezi kulishughulikia, na matokeo yake watu hawakuchukua tahadhari. Sasa limeleta madhara na maafa makubwa ambayo Sio kitu kizuri.
Sawa sawa. Katika msingi huo ulioweka, wamesema ni elimu, ubora wa miundombinu na pia ni kilio cha muda mrefu. Katika tafiti zako ambazo umekwisha kuzifanya, ulishawahi kuligusia suala la mgodi kwa namna yoyote ile? Inaweza ikawa ni katika mtazamo wa kiuchumi au mtazamo wa kijamii.
Ukiangalia swala zima tu, ndio maana tumetumia neno utafutaji. Watu wanaotafuta sasa hawajali kitu gani kinatokea. Wao wanataka kutafuta, wanasukumwa na ile nia ya kupata. Lakini siku zote kuna swala la majanga. Na hasa kwenye ukiangalia uchimbaji mdogo mdogo, ni uchimbaji unaowaweka wahusika katika madhara makubwa sana. Kwanza aina ya migodi inayotengenezwa, sawa, vifaa wanavyokwenda navyo kule na hali ya maisha ile wanaoishi. Kwa kweli ni hali ambayo kwa namna yoyote mtu ukifika unaweza kusema funga hii shughuli.
Funga hii shughuli,
Lakini baadaye unajiuliza sasa unafunga hii shughuli ili hawa watu wafe polepole? Kwa sababu ni afadhali wahangaike wapate hicho kitu wanachotaka, lakini kwa tahadhari kubwa. Sasa kinachotokana sasa hivi ni kuoanisha hali ya kinachopatikana na mambo yanayotakiwa kuwepo.
mambo yanatakiwa kuwepo.
Kwa sababu ndio shida tulionao sasa hivi kwamba kwenye maafa kwa mfano tuna vitu ambavyo lazima kuwe na kuepusha. Na kuepusha maana yake lazima tutengeneze miundombinu iko sawa. Sasa unaangalia yule mchimbaji mdogo mdogo ana uwezo wa kutengeneza mgodi kama Barrick alivyoutengeneza? Hawezi. Utakuta ndio yale mashimo yake anayatengeneza hivyo hivyo.
Hawezi kabisa.
Tunakuja swala jingine, kwa sababu ni utafutaji unasukuma na kupata faida. Hata yule anayesema kiongozi alikuwepo, kuna mara nimesikia kiongozi aliyekuwepo ule mgodi kapotea, hayupo.
Sawa sawa. Kwamba kiongozi alikuwepo.
Baada ya lile jambo lote kutokea amepotea. Kwa hiyo kawaacha watu wake wako pale. Je, utayari ukoje? Kwa mfano tukumbuke miaka 5 nadhani iliyopita Chile
Ya, sawa sawa.
kwenye mgodi ule watu 32 wa kule na walikaa kule karibu mwezi mzima. Wanahudumiwa kwa sababu ya ule uimara na utayari wa kwenda kuweza kuwasaidia.
Sawa, lakini tuangalie, nadhani yule alipokuwa akisema kiongozi alikuwa anasema kwamba kiongozi ni kati ya wale ambao wamefukiwa kule. Lakini kitu kingine tunaona kwamba eneo hilo la Kahama ni sehemu yenye migodi mingi na inakadiriwa takribani wachimbaji wadogo wadogo hapo kama 30,000. Pamoja na dhana ya kutafuta kipato, ndiyo ripoti zinaonyesha kwamba wanavuna mamilioni ya pesa. Sasa tuzungumzie, kuna tukio lilitokea pia katika kata ya Lunguya katika halmashauri ya Msalala.
Msalala.
Ndiyo. Hawa kuna namna ambavyo wameweza kujifunza, kwa sababu inavyoonekana wapo wengi wanavuna mamilioni, matukio yanajirudia. Huyu anasema kwamba kwa kuna gema ambayo ilikuwa ishaanza kumegeka kwa muda mrefu. Ni nini wanajifunza sasa?
Unajua pale ukitafuta mnyororo wa uchimbaji wa madini mdogo mdogo Tanzania, wale wanaofaidika wala hawapo pale. Hawapo kabisa. Kuna watu wao na wale wanaoenda kule chini kule hawahusiki kabisa. Yaani yule anaenda chini ni kibarua ambaye akitoka kule ndo atapata hela ya kula. Asipopata siku hiyo hali yale na hajui hata dhahabu yenyewe ikitoka inaenda kuuzwa wapi. Hata mmiliki wa lile shimo halijui. Mwenye leseni iliyoko pale haifahamu. Hawafahamiani. Kwa hiyo unakuta ni mnyororo ambao yule anayeumia hajui hata nani anahusika naye. Na ndio maana likitokea tatizo atasema kiongozi yule, lakini na hakika kuna mtu anamiliki lile shimo. Na kuna mtu anamiliki wale vibarua, kuna mtu anamiliki lile shimo, kuna mtu anamiliki leseni. Sawa?
Sawa sawa.
Na kuna mtu anayekwenda kununua hiyo mali ambao hawana uhusiano. Kwa ndio maana ile faida inayopatikana kwenye dhahabu, kwenye huu mnyororo wa uchimbaji mdogo mdogo, haiwagusi sana hawa watu wadogo wa chini wale wanaopatikana.
Wa chini.
Sasa na wale ili waweze kupata faida kubwa hawairudishi kule kwenye kuboresha migodi yao. Ni kitu.